Mi nafanya kazi hapo Mtanzania Motors. Najishughulisha na issue za kuuza magari. Labda kuna kingine unataka kujua kuhusu mimi?
Nyumbani kwako unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia na uwensamu wako wote huo hauna mwanamke?
Kiukweli sina mwanamke, na ningekuwa na mwanamke nilikuwa sina haja ya kukusimamisha hapo kukupotezea muda wako.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, nimekusikiliza, nimekuelewa, lakini wewe sio vitu vyangu.
Mimi sio vitu vyako. Umeanza kwa kunisifia nilivyokuwa handsome, alafu unaniambia tena mimi sio vitu vyako.
Okay, sawa. Nitakufikiria.
Sawa, na mimi naomba nisikupotezee muda. Kwangu mimi haina haja tena ya kwenda huko, kwa sababu nilikuwa naenda kuonana na rafiki yako kwa ajili yako. Naomba basi tuongozane kama hautojali.
Sawa, hamna shida.
Naelewa jinsi ambavyo unajisikia, lakini ambacho unapaswa utambue kwamba na mimi ni binadamu pia. Nimeumbiwa makosa. Naweza nikatenda mazuri na nikatenda mabaya. Mpaka nafikia hatua ya kuja hapa, tayari nimeshalijua kosa langu. Penny, nimegundua mimi bila wewe si chochote. Mimi bila wewe siwezi kusimama imara, wala siwezi kufanya kitu chochote kile. Bado nakupenda sana mpenzi wangu, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa muda mchache tu ambao nimekuwa mbali na wewe, nimeshindwa kufanya vitu vingi sana. Please, niko hapa kwa ajili yako na niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi pia. Nakuomba unisamehe.
Kwa nini? Kwa nini? Yaani, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini unipitishe kwenye wakati wote ule mgumu? Kama kweli unanipenda. Yaani kama kweli RJ unanipenda, unawezaje kunipitisha kwenye hayo yote ulionipitisha? Hivi huo ndio upendo unaozungumzia? Hivi mtu unayempenda uko radhi kumwona anaumia?
Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha majeraha yote ambayo umeyapata kupitia mimi nayafuta na unasahau kabisa maumivu yote. Penny, nakupenda sana. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba turudi kama zamani.
Nakupenda. Ndio maana unatumia hiyo kama fimbo ya kunichapa, si ndio?
Unajua nakupenda, ndio maana unaniumiza, si ndio? Yaani nilivyokupata niliamini utakuwa yaani wangu wa milele, hatutaachana, itakuwa yaani tutakuwa na furaha katika kila nyakati. Yaani sikutamani tuachane hata kidogo, yaani sikutamani ukae mbali RJ. Yaani mimi sina mwanaume mwingine, yaani wewe ndo unauendesha moyo wangu. Yaani ukitoka wewe kwenye maisha yangu hamna kila kitu. Wewe ndo faraja yangu, wewe ndo maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi naumia, alafu mimi sipendi.
I promise. Siwezi tena kukusababishia majeraha wala siwezi kukupa tena maumivu yoyote yale. Wewe ni mtumwa wa penzi langu tu na tayari umeshaingia kwenye mtego wangu. Hapa na imani kila kitu changu kitakuwa sawa.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa.
Special for you. Hii ni kwa ajili yako shemeji yangu, na hii ni kama shukrani tu, kwa sababu umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mimi nampenda sana Pendo, na ni mwanamke pekee kwenye maisha yangu, kwa sababu huwa ananisaidia ninapokuwa na shida na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo amekuwa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakushukuru sana shemeji yangu, kwa sababu wewe ndio umefanya msaada mkubwa sana mpaka mimi kuwa na furaha tena, kwa sababu nilipoenda kuongea naye wala sikutumia maneno mengi sana, na akawa amenielewa kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba nyuma ya pazia kuna msaada wako ambao umepita. Nakushukuru sana shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu, lakini mbona unanichanganya? Kwa sababu nilivyoenda kuongea na Peni alimkatalia kabisa kata kata kwamba hawezi tena kuwa na wewe. Sasa unavyosema kwamba nimeenda nimeongea naye mambo yamekaa sawa, nashindwa kuelewa, unanichanganya.
Yaani huwezi amini, nimeongea naye kwa muda mchache sana na akawa amenielewa. Lakini pia najua wewe hukuacha kwenda kuongea naye, hapo unanitania tu unanienjoy. Okay? Anyway, unataka kutumia nini tena kingine hapa ili uweze kuenjoy or happen? Kwa sababu tukishatoka hapa tutapita supermarket, uende ukaenjoy, ukajilambe kidogo nini na vitu kadha wa kadha.
Amina shemeji, haya yote uliyofanya yanatosha. Ulijuaje kama mimi napenda mambo ya kutoka toka out? Maana unanifanyia surprise. Shanga tusiwe, hey, tukutane sifanye nini? Hey, nimefurahi sana shemeji yangu. Lakini kingine mimi nashukuru kama umeongea mambo yote yameisha, sasa hivi niko vizuri, hiyo ndio furaha yangu pia. Lakini pia shemeji, cha kukuomba, naomba sana usije ukafanya kama ulichokifanya tena mara ya kwanza.
Naomba kama mnapendana muishi kwa amani, furaha na upendo. Hiyo ndio furaha yangu na mimi pia.
Mimi nikuondoe hofu kuhusu hilo kabisa, yani, kwa sababu binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kama nimetenda kosa, siwezi tena kurudia ujinga, na nitakuwa mjinga sana kama nikipotea wakati wa kurudi. Kama wakati wa kwenda nimepotea na wakati wa kurudi nikipotea, nitakuwa mwanaume mjinga. Kwa hiyo ni hivyo, siwezi kurudia makosa. Ondoe shaka kabisa kuhusu hilo. Niweze kumpeleka angalau hata beach, aweze kwenda kupunga upepo, refresh mind na mambo mengine yaweze kuendelea.
Ni vizuri. Nafurahi tu.
Okay, tuendelee kunywa.
Thank you.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Mbona hapatikani? Kuna shida gani? Yeye ndio huko nyumbani.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.
Niambie shoga yangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Hata sura yako unaonekana ni mtu ambaye una jambo. Nahisi kuna kitu. Niambie kuna nini?
Pipi, Arajai amekuja tena nyumbani na ameniomba sana nimsamehe na nimemkubalia, lakini sina uhakika kama nimemkubalia kutoka moyoni.
Nilikwambia Peni, mapenzi ukiyafikiria sana kwenye kichwa chako unaweza ukajikuta unaumiza kichwa. Hapa naweza nikakuuliza swali moja. Je, bado unampenda Rajay?
Nahisi mimi ndo chanzo cha maumivu yake yote.
Ila sipaswi kumwachia kirahisi, hata kama nitapigana na dunia nzima. Na imani ipo siku atanielewa.
Vipi rafiki yangu? Wewe ni mtu wangu wa karibu sana, siwezi kukuficha. Ni kweli mimi Rajai bado nampenda, tena nampenda sana tu, lakini najihisi kama siwezi kusahau alichonifanyia. Sijui nifanye nini rafiki yangu.
Ngapi? Mimi naogopa kulala peke yangu.
Usiogope kwa sababu hapa upo sehemu salama. Hakuna kitu chochote kitachotokea wala hakuna kitu chochote ambacho kitakugusa. Kwa hiyo pumzika kabisa kwa amani. Mimi ngoja nikuache.
Unaenda wapi?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya.